Wa ta'ala. Ndugu zanguni, tunakumbushana kifupi sana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo nimeanza nayo. Allah anasema kutuambia si ambao tuko hai, kullu nafsun dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Kila nafsi ambayo iko hai ielewe kwamba kuna siku itaonja umauti. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum, kwa udongo nimekuumbeni, wa fiha nuidukum, na kwenye udongo nitakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye udongo nitakutoeni mara ya mwisho. Kwa hiyo Allah anaonyesha kwamba ametuumba kwa udongo na kwenye udongo tutarudishwa na ndani ya udongo tutatolewa mara ya mwisho. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maeneo kama haya alikuwa anawaambia maswahaba kama ifuatavyo, pamoja na kutuambia sisi. Alikuwa akimaliza kuzika Mtume anasema kuambia maswahaba, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbitan fa innahu alana yusal. Anawaambia maswahaba kwamba muombeeni msamaha ndugu yenu ambaye mliomzika sasa hivi, muombeeni msamaha. La pili, muombeeni apate uwezo wa kuweza kujibu maswali, kwa sababu fa innahu alana yusal, kwa hakika sasa hivi anaulizwa maswali. Hapa Mtume sallallahu alayhi anatufundisha mwanadamu akiwa ameondoka, si kwamba mambo yamekwisha, yanaanza mengine ambayo si ya duniani, ya huku ndani ya kaburi. Hasa ikiwa Waislamu tunaambiwa tutaulizwa maswali kwa si ambao ni wazima, hasa kabla ya kuwazungumzia wazima, kwa mama yetu kama tunavyozidi kumwombea dua, Allah ampe uwezo na amjalie sehemu yake iwe ni ya amani wala isiwe ya tabu inshallah. Hasa tabu ni kwa si ambao tumekuja kuzika. Tumejiandaaje saa ile na sisi mambo yakiharibika tukawa ndio tunazikwa kama hivi? Tumejiandaaje hasa vijana? Maeneo haya ni maeneo mazuri sana kama mtu alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu, na maeneo haya ni mabaya sana kama mtu alikuwa anaishi anavyopenda yeye. Na Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba duniani mimi nakupeni vyeo. Duniani kuna watu matajiri, kuna watu maskini, kuna watu maraisi, kuna watu mawaziri na kuna watu ambao ni raia, hawana vyeo, ni wako chini sana. Lakini Mungu anaonesha usawa kwamba endapo mimi Mungu wenu nimekuumbeni kwa udongo, basi nyote mlioumbwa kwa udongo ndawarudisheni kwenye udongo kama mwanzo. Maeneo haya hayana superstar, wala maeneo haya hayana kijana ambaye ni maarufu, wala maeneo haya hayataki sijui kwamba wewe ulikuwa unajulikana sana. Maeneo haya yanataka maandalizi ya kwamba wewe ulikuwa unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ole wangu na ole wako ambaye huna maandalizi mpaka ikafika mwisho kama ilivyomfikia mama yetu kwamba unaingia kabrini huna kitu. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo si ambao ni wazima, bahati mbaya sana huwa tunajisahau. Likulli shay'in lahu nihaya, kila kitu kina mwisho. Na kama kila kitu kina mwisho, wewe na mimi tunaishi ndani ya masiku ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia, na masiku hayo yakiisha, lazima ndio unasikia mtu kafa. Maanake muda ambao aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa umekwisha. Ndio imani ya Kiislamu. Tofauti kidogo na imani za wenzetu. Mara nyingi viongozi wa dini ambao si Waislamu wenzetu wakifika kabrini huwa wanaweza akasema mmekuja kwa udongo na utarudi kwa udongo. Ni sahihi maneno haya. Jingine ambalo si sahihi sana, unaweza ukasikia mtu anazungumza pengine ni kiongozi, sie tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Sisi tulikupenda lakini Mungu alikupenda, amekupenda zaidi, ndio maana hatuko nawe. Waislamu na ambao si Waislamu, kufa sio kwamba ndio umependwa na Mungu. Kufa ni muda wako uliopewa na Mwenyezi Mungu umekwisha. Utakuwa unapendwa na Mungu kama uliishi katika amri za Mungu. Tukibakia kwamba kila anayekufa tukasema amependwa na Mungu, kuna watu wanakufa majambazi, sio wenyewe mashahidi. Kuna watu wanakufa ni wezi, sio wenyewe mashahidi. Kuna watu wanakufa washirikina, sio wenyewe ni mashahidi. Kuna watu wanakufa wako ovyo ovyo mpaka jamii, mtu saa ya kumswalia anapata tabu. Yaani mwenyewe anaona kabisa yule jamaa anakokwenda ataona cha moto. Na sengine aliishi ni mbabe sana katika jamii, ameishi kijeuri, hata saa ile amekufa watu hawaamini kama amekufa. Wanaishi yule jamaa anaweza akaamka kwa sababu ya ukorofi aliokuwa nao. Hasa mazingira kama haya, hakuna sehemu ambayo nzito kama kabrini.
Na si ambao tumekuja kuzika, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na tujitahidi kubadilika tabia. Ile sifa kusifiwa sifiwa, kila anayekufa utasikia marehemu alikuwa mtu wa watu sana, alikuwa mkarimu. Wakati mwingine alikuwa hana sifa hizo. Sio Waislamu tunaambiwa maiti akiwa anasifiwa sifa ambayo si nzuri, eti alikuwa mwema sana, alikuwa mtu wa watu. Kama alikuwa ovyo, malaika wanamuuliza hakadha kunta, wewe ulikuwa hivyo, uliishi hivyo, mbona unasifiwa wewe ulikuwa ni mwema, hali ya kuwa wewe ulikuwa mlevi mkubwa, mzinifu mkubwa, mchawi mkubwa na fatani, mfitinishaji sana. Watu kila unaopatana wewe ulikuwa unagombanisha. Sasa maeneo haya yanataka maandalizi. Matajiri wamelala wallahi, makanyagio hii. Mwenyezi Mungu awarehemu wote ambao wametangulia mbele ya haki katika sisi. Wamelala wazee wetu wa mji, ya laiti wangekuwa hai, mimi sengine nisingesema. Wamelala kimya na hawaongei chochote, kinachoendelea ni mema yao kule kabrini. Na kama ni viongozi pia wamelala viongozi wazuri sana maeneo ya makabrini. Kinachoendelea kuna ukimya kabrini. Wewe na mimi ambao tunakuja kuzika tunajifunza nini? Si Waislamu tuliwekewa kibao pale, Mtume anafundisha ukiingia tu uwanja wa makaburi useme yafuatayo: assalamu alaikum dara qaumil mu'minuna antum sabikuna wa nahnu insha Allahu rahikun. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu enyewe watu wa makabrini, nyinyi mmetangulia na sisi Mungu akipenda tutakuja kutana na nyinyi. Ingekuwa tuna mawazo kwamba tutakutana na sie tutafika hapa. Wengi ambao tumekuja kuzika, tukiwaacha wazee, vijana wengi sasa hivi wamekuwa masuperstar, akija kabrini anaweka mikono mifukoni, hagusi chepe hata moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umesindikiza msiba wa ndugu yako, rafiki yako kafiwa na mama yake, unashindaje kurusha chepe hata moja? Mwingine tena anakaa mbali anazungumzia game la jana. Tushakutana uso kwa uso, sasa mtaona cha moto kabrini. Kweli ya Rabb, kabrini ni maeneo ya kuongea mpira kweli. Imeji kwamba wewe ndio unazikwa, ndio umelazwa chini ya udongo kama alivyolazwa mama yetu, zimekuja mbao, baada ya mbao nini, baada ya mbao majani, baada ya majani mchanga, hata dakika 40 hazijafika tushamstiri. Kinachoendelea kabrini huku ima ni mazuri au mabaya, tunamwomba Mungu ajalie ni mazuri na wala yasiyo mabaya. Sasa wewe na mimi ambao tumekuja kuzika tumejiandaaje? Ni swali ambalo unatakiwa ujibu tu kifikra, umejiandaaje mambo yakiharibika kuingia kabrini? Na hiyo siku lazima ipo. Wallahi kuna watu wameshangilia mwaka 2021 kufika, wakashangilia sana, lakini kumbe ndio wanashangilia mwaka wa kulala kabrini. Na tunaposema hivi, ima ndio wanazikwa au walishazikwa toka Januari tarehe 1 tu tayari wameshangilia, yeye nimefika 2021, kumbe ndio mwaka wa kufa. Sasa siku kila zinapokucha inasogea siku ya kulala chini ya udongo, inasogea siku ya kuacha gari yako, inasogea siku ya kuacha nyumba yako, inasogea siku ya kuacha mke wako, inasogea siku ya kukaa peke yako kama ulivyozaliwa. Sasa tumejiandaa vipi? Mtume namaliza mazungumzo, siku moja anaambiwa na Jibril, na haya maneno alikuwa anaambiwa Mtume pamoja na sisi. Jibril anamwambia, ya Muhammadi, aishu ma shi'ta fa innaka mayyit. We Muhammad na umma wako, ishi unavyotaka, lakini elewa kuna siku utakuwa maiti, utakufa. Na kweli Mtume ashaondoka. Sasa hii maana yake tunaambiwa sisi tuishi tunavyoishi, lakini tuweke akiba kwamba kuna siku ndakufa. Nimejiandaaje nikifa, nikiingia kabrini? Nimejiandaaje? Matendo yangu mazuri au mabaya? Akaambia jingine, wahibu lima shi'ta fa innaka mufariku, upende unachopenda, lakini elewa Mwenyezi Mungu ashaandika siku ya kutengana na hicho unachokipenda. Sasa hata wewe na mimi kuna vitu tunavipenda sana, lakini kuna siku Mwenyezi Mungu ameandika tutatengana na hivyo tunavyovipenda. La mwisho Mtume akasema, wamal bima shita fa innaka majdiyun bihi, tenda unavyotenda duniani, fanya unavyofanya, kama mabaya fanya, mazuri fanya, lakini elewa fa innaka majdiyun bihi, Mungu atakulipa kwa vile ulivyokuwa unatenda. Usitegemee umefanya mabaya eti Mungu akupeleke peponi, yani sifuri. Tuambieni wazi, Na wala dua zingine hazisaidii kama hutaki kuswali mwenyewe. Mimi siendi, nasubiri wataniombea dua, si wataniombea. Wallahi hupati chochote kama una maandalizi. Dua zinasaidia kama mwenyewe ulijipinda katika ibada ukafanya mema, Waislamu wenzako au majirani, ndugu wakikuombea wanakuongezea ziada, Mungu anakusamehe. Lakini kama unaelekea huna sifuri, wallahi hata paombe vipi? Na ushahidi Mtume alishamwombea mjomba wake, lakini haikukusii dua yake. Nabii Ibrahimu alimwombea baba yake, lakini yalikuwa nini? Madudu. Nabii Ibrahimu anaingia peponi, baba yake mzazi anaenda motoni. Mungu anachoangalia wewe umetenda nini, umefanya nini kwenye maisha ya miaka yote uliopewa. Ujana, ndugu yangu Muislamu na ambaye si Muislamu, ujana utaulizwa, shababu kafima abelaita, kabla ya kuzeeka ujana wako ulikwishaje? Anayekuuliza anajua kabisa kwamba ujana wako uliisha kwenye pombe, ujana wako uliisha kwenye uzinifu, tena sengine wake za watu, na unajisifia mimi ni shalala naye yule. Mungu atakuuliza, utaingia pabaya sana maeneo haya. Hii sehemu ni zaidi ya polisi, wallahi nakwambia, eneo hili ni zaidi ya polisi. Nyinyi mmesikia wakati anawekwa mama yetu, leta madongo, yani inamaanisha wanaochimba mwanandani walichimba katika mkao maiti anaonekana anayumba. Sasa ili yale madongo yanawekwa ili yakae sawa sawa, haachiwi hata nafasi ya futi moja hivi au mkono hivi, yani hiyo haachiwi. Sasa wewe na mimi tumejiandaa, la msingi tubadilike kiukweli, na tubadilike katika kubadilika ambako Mungu awe anajua sasa tumebadilika, sio watu wajue. Badilika kwa sababu siku zimekwisha na kuna siku tutaondoka duniani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na safari iliyokuwa nzuri. Saa ile tumeondoka duniani, Mwenyezi Mungu atupe maandalizi yaliyokuwa mema, na wale ambao wametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarehemu, makaburi yao ajalie kuwa ni sehemu za starehe, na wala asizifanye maeneo yao ya makaburi kuwa ni sehemu za adhabu insha Allah taala. Kwa haya, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.